Jumatatu ya wiki hii Zuchu aliitwa na BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, kwa ajili ya kile ambacho kilitokea kule Zanzibar kwenye show ya Full Moon Party. Unakumbuka ile video ambayo ilikuwa inasambaa inayomuonyesha akiwa na weka kionjo ambacho kina maneno ambayo sio mazuri, lakini pia akionyesha ishara ambazo zilileta tafsiri mbaya. So BASATA wamekaa naye na kuzungumza naye, na baadaye Zuchu akaomba radhi. Barua ya msamaha ilipostiwa pia kwenye mitandao ya kijamii kwenye page ya WCB pamoja na yeye mwenyewe Zuchu kwenye page yake official aliweka hiyo akionyesha kwamba amekubali na anakiri kosa kutokana na kile ambacho alikifanya kule Zanzibar Kendwa Rocks. Sasa wakati Jumatatu hii yanatokea hayo, leo Jumanne Mwananchi wameripoti kwamba Baraza la Sanaa la Zanzibar limemfungia Zuchu kwa muda wa miezi 6 kuto kufanya shughuli za sanaa kisiwani Zanzibar, lakini pia limefungia nyimbo zake kwenye vituo vya radio na TV kuto kuchezwa kwa kipindi cha miezi 6 kutokana na hiki ambacho alikifanya huko Kendwa Rocks, kwa maana ya ile video ambayo ilikuwa inasambaa. Hii ni taarifa ambayo imewekwa na Mwananchi ikisomeka kwamba Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar limemfungia msanii wa kizazi kipya Zuhura Othman Masoud maarufu Zuchu kuendesha shughuli zote za sanaa visiwani Zanzibar. Mbali na kumfungia kuendesha shughuli za sanaa, pia limepiga marufuku redio na televisheni za Zanzibar kupiga nyimbo zake zote kwa kipindi cha miezi 6. Hatua hiyo imekuja baada ya tukio la Februari 24 mwaka huu, Zuchu wakati akitumbuiza katika usiku wa Full Moon Kendwa Rocks mkoa wa Kaskazini Unguja, kudaiwa kuimba nyimbo, kutoa matamshi na kuonyesha ishara mbaya ambazo ni kinyume na maadili ya Kizanzibari. Akizungumza leo Machi 5, 2024 ofisini kwake na waandishi wa habari, katibu mtendaji wa baraza hilo Omari Abdalla Adam amesema baraza limemfungia kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia sasa. Baraza lina wajibu wa kusimamia mila, silka, desturi na utamaduni wa Mzanzibari. Kwa hiyo linatamka rasmi kumfungia msanii Zuhura Othman Masoud Zuchu kufanya shughuli yoyote ya sanaa kwa Zanzibar kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia leo Machi 5, 2024. Amesema wanafanya hivyo kutokana na tabia yake ya kuimba nyimbo ambazo hazina maadili, hazifuati misingi na hazina afya njema kwa jamii ya Wazanzibari. Pia amesema licha ya msanii huyo kutokuwa na usajili Zanzibar, lakini amekuwa akiendesha shughuli zake za sanaa bila kupata kibali. Mbali na adhabu hiyo, pia msanii huyo ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa Baraza la Sanaa na aandike barua ya kuomba radhi kuthibitisha kwamba hatafanya kosa hilo ndani ya kipindi alichofungiwa. Kwa hiyo ndio hivyo, hii ni taarifa mbaya sana kwa Zuchu, kwa sababu unafahamu Zanzibar ni nyumbani kwao kabisa, ndiko ambako anatokea, lakini pia ni sehemu ambayo amekuwa anaitegemea katika shughuli zake za kimuziki. Umeona show nyingi sana Zuchu amekuwa akifanya pia Zanzibar. Sasa imagine kipindi cha miezi 6 ni kipindi kirefu sana kwake yeye, kiukweli kuweza kukosa hii fursa ya kufanya shughuli za sanaa visiwani Zanzibar. Lakini kama haitoshi, pia nyimbo zake zimefungiwa kwenye vituo vya radio pamoja na TV kutochezwa kwa kipindi cha miezi 6. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.